Wao si wao ni kufungwa.
Mbunge wa Thika mjini Bi Alice Nganga amemtaka Rais William Ruto kuwapa kisogo wakosoaji wote hadi atakapokamilisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Akizungumza alipokuwa akikagua mradi unaoendelea katika eneo la Thika, Nganga alisema mradi huo utaruhusu Wakenya wengi maskini kumiliki makazi na kusema kuwa majaribio yote ya kuharibu mradi huo yanafaa kupuuzwa. Rais William Ruto alizindua mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu wa Thika Novemba mwaka jana alipokuwa akihitimisha ziara yake katika eneo la Mlima Kenya.
Basically, we normally employ people from the locality. It's so easy for the contractor to have people from the local because it's difficult for a contractor to bring in and house foreign workers. So we are purely relying on local operatives. So right now we have like 570, almost few people shy to 600 people on site. So we are going to have 975 families. So that is 975 families, houses that is.
And we have two more projects that are coming up at Bustani, and also we have another project that is coming up at Thika Depot. Can you imagine in a day when those projects start that my 2,000 young men will be somewhere working? And also when we start fixing the windows, my artisan here in Thika, I know there's a budget for this particular project. The MOU they entered with the artisans from Thika, it was 100 plus million. Can you imagine that money circulating here in Thika? And above all, who doesn't want or who doesn't like to own a home?